Naam, habari za mchana mtazamaji wa TBC, karibu katika Dira ya Mchana. Msomaji wako ni mimi Asha Haji. Watu kadhaa wamekufa papo hapo na wengine kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Ota waliokuwa wakisafiri kutoka Bukoba mkoani Kagera kwenda Dar es Salaam kuyagonga malori mawili katika eneo la Dakawa mkoani Morogoro. Mashuhuda wa ajali hiyo wamesema malori hayo yalikuwa yamegongana na kisha lori lililokuwa na petroli kuwaka na kuteketea kwa moto. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Monica Liampawe.
Ajali ya kwanza nataka nikusimulie kwamba ni kati ya lori la mafuta pamoja na lori la mizigo, ambayo lori hili lilikuwa linatokea Dodoma, lilitaka kupishana, liligongana uso kwa uso na lori la mafuta ambalo lilikuwa linaelekea Burundi lenye nambari za usajili 704 CET ambalo lilikuwa linatokea njia ya Dar es Salaam kuelekea Burundi. Na hili lingine lori la mizigo lilikuwa ni T lina namba za usajili T 663 BLW kutokea njia ya Dodoma, na lenyewe lilikuwa linaelekea njia ya Dar es Salaam, liligongana uso kwa uso na gari la mafuta na kulipuka. Kwa hivyo hapo kulitokea mgongano wa uso kwa uso uliosababisha ajali mbaya na kusababisha lori la mafuta kuwaka moto pamoja na lori lile la mizigo kuwaka moto. Hivyo watu abiria waliokuwa katika lori la mafuta kuungua moto na kuteketea kabisa, na mpaka hivi sasa hatujui wako wapi, na inasemekana walikuwa abiria wawili katika lori hilo, na hawa wengine katika lori la mizigo kulikuwa kuna abiria pia walikuwepo katika gari hilo ambao walikuwa watatu, ambao na wenyewe wameungua moto na kuteketea kabisa. Lakini ajali nyingine ikatokea pia leo alfajiri saa 10, majira ya saa 10 alfajiri, lori basi la Ota High Class likitokea Bukoba kwenda Dar es Salaam liliondoka huko katika maeneo ya Dodoma na kupita pale katika eneo lile lile lenye ajali iliyotokea jana na kusababisha ajali nyingine baada ya kuligonga lile basi baada ya kuligonga lile lori la mafuta lililokuwa likiwaka moto jana yake, ambalo lilikuwa moto wake tayari umeshapungua baada ya kuwaka usiku mzima, na hivyo kusababisha tena ajali ya watu wengine ambao inasemekana mpaka hivi sasa watu ni 6 ambao wamekufa katika ajali ya lori lile, pamoja na wengine watatu, wengine wawili wamekufa katika ajali ya lori la mafuta, watatu wamekufa katika lori la mizigo, na kwenye basi mpaka hivi sasa haijajulikana kwamba ni watu wangapi, lakini wanasema utingo pamoja na dereva wake wamekufa pale pale pamoja na watu wengine. Kwa hiyo hivi sasa nipo njiani naelekea mochwari kuona kwamba ni watu wangapi ambao wamepokelewa waliokufa katika ajali ya basi hilo ambalo limefanyika leo hii asubuhi, na kwamba kamanda yeye alituambia kwamba pale pale tulipokuwa katika eneo la tukio, ambaye amefika katika eneo hilo la tukio yeye pamoja na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kegwe, na kwenda kuangalia wagonjwa au majeruhi waliopata ajali katika kituo cha St. Joseph kilichokuwa kule Dumila. Amefika katika eneo lile na kukagua wagonjwa na kuwaona, lakini yeye alitarajia kwamba idadi mpaka aliyokuwa nayo asubuhi hiyo tukifika katika eneo hilo ni watu 6 kwanza. Kwa hiyo anasema kwamba baadaye tutafika katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya mkoa wa Morogoro kujua kwamba ni idadi ya watu wangapi.
Naam, ni Monica Liampawe kutoka